Tunasogea mbele za uso wako kwa moyo wa sifa na shukrani kwa wema na fadhili zako nyingi ambazo umetutendea katikati ya maisha yetu. Tunakushukuru Bwana kwa maongozi yako mazuri, kwa namna unavyotulinda, unavyotutunza, unavyotutetea na kutupigania. Asante kwa kutupa tena nafasi ya kuwa na kusanyiko hili takatifu mahali hapa, ili tushauriane, tuelekezane, tufundishane, tuonyane, lakini pia tupate mwelekeo ulio sahihi unaotoka kwako. Na sasa tunapokwenda kuanza ratiba zetu kwa neno lako la uzima, tunaomba Bwana useme nasi, nasi tuko tayari kupokea kutoka kwako. Katika jina la Yesu Mwokozi wetu tumeomba, amen. Tukiwa tumesimama, naomba nisome neno ambalo litatuongoza katika maadhimisho yetu, kitabu cha Injili iliyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 13 na ule wa 14. Injili iliyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 13 na ule wa 14 nitasoma. Ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea, lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa Mungu ni wao. Kaweka mikono yake juu yao, akatoka huko. Amen. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ni mshukuru Mungu kutupa nafasi ya kuwa mahali hapa katika siku hii maalum na muhimu kwa ajili yetu ya kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, lakini pia kuhitimisha kampeni ya kupinga mimba za utotoni na ndoa za utotoni ambazo hazijafikia wakati wake. Tunamshukuru Mungu ambaye ameendelea kusimama pamoja nasi katika kipindi chote cha kampeni hiyo ya kupinga ndoa za utotoni na mimba kwa watoto na ukatili wa kijinsia. Na kauli mbiu yetu inasema tulipotoka, tulipo na tuendako. Bwana Yesu asifiwe. Haki ya mtoto, tulipotoka, tulipo na tuendapo. Na mimi nimesoma mistari hii. Katika mistari hii nina mambo matatu ambayo ninayaona hapa. Jambo la kwanza katika mistari ambayo nimesoma, mstari wa 13, Yesu alipoletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea, lakini Biblia inaonyesha wanafunzi wake waliwakemea. Sasa kile kitendo kinaonyesha ubaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo cha wanafunzi wa Yesu kuwakemea wale watoto wasiende kwa Yesu, wasiombewe, wasiwekewe mikono. Maana yake wao katika hali ya kawaida waliona hawa ni watoto, maana yake hawana haki ya kuombewa, hawastahili. Kwa hiyo ni kitendo cha ubaguzi ambacho kilifanywa na wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo ubaguzi ambao kimsingi kila mtu ana haki ya kutendewa kama mwingine. Na kusoma Biblia mahali pengine Mathayo 7:12 anasema, yoyote mtakayo mtendewe na watu na nyinyi afanyeni hayo hayo. Maana yake namna ambavyo wanafunzi wa Yesu walitamani wao kutendewa na Yesu vizuri, ndivyo ambavyo hata watoto na watu wengine walikuwa na haki ya kuombewa kama wao walivyokuwa na haki. Kama ambavyo wao walifikiri pengine watu wakubwa ndio wenye haki ya kumkaribia Yesu, ndio wenye haki ya kuombewa, ndio wenye haki ya kuwekewa mikono, lakini kumbe hata watoto walikuwa na haki ile ile kama ambavyo watu wengine walikuwa na haki. Kwa tunaona kuna tendo la ubaguzi lililofanywa hapa, na sisi leo tunasimama hapa kusema watoto pia wana haki sawa ya kutendewa kama watu wengine, kwa sababu na wao ni watu wanaostahili haki, wanaostahili kupendwa, wanaostahili kulindwa, wanaostahili kutunzwa, lakini pia wanaostahili kufanyiwa mambo yote mema ambayo mwanadamu anastahili kufanyiwa. Lakini jambo la pili ambalo ninaliona katika mistari hii Ninaona ni ukatili. Kitendo ambacho walikifanya wanafunzi wa Yesu hapa, ile kuwakemea wale watoto, maana yake waliwafukuza. Kwa hiyo ni kitendo cha ukatili pia, ni unyanyasaji, kwa sababu wamewanyima haki ambayo walikuwa wanastahili. Lakini tunaona jambo la tatu hapa ni kwamba Yesu anasimama kuwa mtetezi wa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema waacheni watoto waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Kwa baada ya ubaguzi na ukatili ambao ulifanywa wa unyanyasaji, maana yake ni kwamba Yesu alisimama kuwa mtetezi wao. Yesu alisimama kuwatetea watoto, na yeye anasema waacheni waje, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Kwamba namna ambavyo tunafikiri watu wengine wana haki katika ufalme wa Mungu, namna ambavyo tunafikiri pengine watu wazima wana haki mbele za Bwana, lakini hata watoto pia wana haki mbele za Mungu vile vile. Namna ambavyo sisi wengine tunastahili kwamba tunastahili pengine kupokea baraka, tunastahili kuombewa, tunastahili kuheshimiwa, hata watoto pia wanastahili kuheshimiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe wapendwa. Kwa hiyo ninataka kusema tu kwamba kwa ujumla ni kwamba sisi wote tuna haki sawa mbele za Bwana. Sisi wote tunastahili kutendewa mema. Sisi wote tunastahili kuheshimiwa. Sisi sote tunastahili kupokea baraka kama ambavyo watu wengine wanastahili. Kwa hiyo tukiwa tumekusanyika hapa, wazazi na sisi walezi na watu wengine ambao tumekusanyika hapa, tutambue kwamba watoto wetu hao waliokusanyika hapa wana haki ya kutendewa mema, wana haki ya kulindwa, wana haki ya kutunzwa, wana haki ya kusoma, ya kuendelezwa kielimu, wana haki ya kusaidiwa ili kutimiza ndoto zao ambazo Mungu ameziweka kwenye maisha yao. Na hata wengine tuliopo hapa, inawezekana kabisa kwa namna moja ama nyingine, kuna watu waliosimama kwa ajili yetu wakatusemea, kuna watu waliotuombea, kuna watu waliotushauri, kuna watu waliotufundisha. Ndio maana leo tunaonekana jinsi tulivyo. Kwa hiyo hata sisi ambao tuko hapa tuna haki, tuna wajibu wa kuhakikisha watoto wetu wanazifikia ndoto zao. Lakini wito wangu pia kwa watoto wetu mlioko hapa, sisi wote tunapaswa kuwa na wajibu mkubwa kuhakikisha kwamba na sisi tunajitambua na tunatumia fursa ambayo Mungu ametupa katika familia zetu, lakini pia katika jamii, kwamba sisi ni akina nani na tunapaswa kutambua na kuwajibika katika jambo lipi. Kwa hiyo tujiheshimu pia na tutumie fursa ambayo Mungu ametupa. Kama ni ya kusoma, maana yake tusome. Kama ni ya kufanya jambo fulani hilo jema la kutusogeza mbele, maana yake tufanye hivyo. Vituo vyetu ambavyo vinawalea viko kwa ajili ya kuhakikisha ndoto zenu zinatimia, na ndio maana wanapambana kuhakikisha kila mmoja anajikwamua kutoka kwenye mazingira dhaifu na duni yanayomzuia asifikie ndoto zake. Ndio maana kuna wengine wanafundishwa, wanajengewa uwezo kwa fani mbalimbali, kwa taaluma mbalimbali ambazo zitawasaidia kujikwamua kimaisha na kufikia ndoto zenu. Kwa hiyo sisi sote tuwalinde watoto wetu na vitendo vya ukatili, ubaguzi na unyanyasaji wa kijinsia vinavyoweza kuharibu ndoto zao. Na tusimame kwa kauli hii kama Yesu alivyosema kwamba waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Maana yake ni kwamba hata wao wanastahili pia mbele za Bwana kama ambavyo watu wengine wanastahili. Hata wao pia wanastahili heshima, wanastahili kuombewa, wanastahili kukaa na Yesu, wanastahili kuona wanafikia viwango ambavyo wengine wamevifikia, kwa sababu na wao ni sehemu ya uumbaji wa Mungu na Mungu amewaweka kwa makusudi kamili wakiwa hapa duniani. Kwa hiyo sisi wote tushirikiane kuhakikisha kwamba watoto wetu kwenye familia na jamii inayotuzunguka, kwenye vituo vyetu, kwenye makanisa yetu, lakini pia kwenye jamii inayotuzunguka, kuhakikisha ndoto zao zinatimia. Tunawalinda, na kuwalinda ni kuhakikisha wako salama katika maisha yao ya kiroho, katika maisha yao ya kimwili, na kuhakikisha ndoto zao zinatimia. Lakini ninyi watoto pia Muwasikie wazazi wenu, muwasikie walezi wenu, mtii maelekezo na maonyo ambayo wazazi na walezi wenu kila wakati wakiwaelekeza, lakini pia walimu, lakini pia taasisi na vikundi vingine vinavyokuja kuwashauri na kuwaelekeza. Kwa hiyo Mungu atubariki na atutangulie sasa tunapoendelea na maadhimisho haya. Wito mkuu ambao Yesu anautoa, waacheni watoto waje kwangu, msiwazuie, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Ninyi nyote mmepewa heshima na kibali mbele za Bwana, na ya kwamba nyinyi watoto pamoja na sisi ufalme wa Mungu ni wa kwetu. Kwa hiyo Mungu atubariki na Mungu atutangulie katika mambo yote tunayoyafanya. Tufahamu kwamba watoto nao wana haki vile vile katika ufalme wa Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wetu uliye hai, Mungu unayetupenda, uliyetuweka hapa duniani kwa makusudi yako kamili, wala sio kwa bahati mbaya. Na kila mmoja aliyeko mahali hapa yupo kwa kusudi lako kamili, pamoja na mazingira tofauti tofauti anayoweza kukutana nayo na kuyaishi, lakini tunajua bado kusudi lako ni jema kwa ajili yetu. Tumekusanyika mahali hapa kujengana, kutiana moyo, kushauriana na kuelekezana yale yatupasayo kutenda, ili kuhakikisha kwamba ndoto ya kila mmoja inafikiwa kwa ukamilifu na kwa ajili ya utukufu wako, ili jina lako likapate kutukuzwa, jamii na familia zetu zikapate maendeleo na mafanikio makubwa, kwa sababu Bwana umekuwa pamoja nasi. Tutangulie na kutuongoza katika maadhimisho haya hata tutakapomaliza, uwepo wako na nguvu zako zikatufunike na kukaa pamoja nasi. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tumeomba, amen. Na basi nitamke rasmi sasa kufungua maadhimisho yetu ya siku ya mtoto wa Afrika, lakini pia kuhitimisha kampeni ya kupinga mimba za utotoni na ndoa na ukatili wa kijinsia katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni sana.